Collins, nasikia we ni nyoka.
Ah, conversation yao wanakudanganyanga.
Umeuma nani?
Mimi hata na host uko kuhusu US.
Nasikia ulikuwa unasema ati Joe aende abeg kanisa for what?
Lakini Cindy, umejua wewe huwezi pay Joe hata 1000 bob jameni. Joe alisema hana chochote.
Sasa kama siwezi mpea, kama si mimi nipee mwanaume do.
Ah, si basi uache arudi kwa mama wake ya Wasindi.
Eh? Sasa mama gani na tuliamua tunaishi?
Sasa umejua huwezi ishi na wewe umpe hata shilingi moja.
So nimpee pesa mimi Cindy, nipe mwanaume pesa.
Yeah.
So utapigiwa unatumia bill kwa mail. You know. Ukiwa na emergency hapa nipigie ambulance, watakuja wakupeleke hosi hapa that $3,000 unapatana na bill, kubebwa tu na ambulance hata 10 minutes away. Like it's just maisha ni noma tu, si rahisi vile watu wanafikiria, but nasemanga experience is the best teacher. Until you experience it you can say you, unaweza ona mtu mwenye ako US anateseka useme si huyu arudi tu Kenya, and you don't know what people are going through here. No, where you from your face value utaona that guy is so lazy, you know? Like ako America aje na anateseka, utamdharau ama ako Europe aje na anateseka. No, because unaona this is a very lazy person or something like that, but you don't know what kind of shit people are going through here.
But first of all, we just appreciate the fact that you guys may be part of the opportunity, Monday. It is the opportunity first, then other comes later.
Of course.
Because even if now we are talking about the US yani survival there, going to the US alone, you know, guys, if it was a country like Uganda, we could have gone perhaps last year to jaribu. But the problem is the US in question, ndio ufike US. That is the problem alone. That is a bunch of a problem. You know? It's not Uganda. Uganda maybe tungekuwa tumeenda sisi wote tujaribu. Ikulemee tukimbie Kenya. But now going to the so-called US is where the problem begins. That is the beginning of your end. Means if you don't have a tall relative there, ati unangoja lottery. Utalot mpaka uzeeke.
So watu ukisikia mtu ni homeless America, buda usicheke. Ni noma, ni noma, ni noma, ni noma, ni noma. Then
But at least I can
kama hujasoma huku, the only thing you can do is hard manual work, hizo ma hard labor za ma, you know.
yeah.
Hiyo elimu yetu ya Kenya pia wanaona kama hiyo ni shit, ya like hiyo ni takataka, you know. So all the best guys, kujeni America. America is so huge, there's a lot of space. Kujeni mu experience, sio kama Collo mwanze kucomment about watu wanaishi America. Sikia mtu anaishi kwa bedsitter, anasema anaishi aje bedsitter na kwa America.
Wewe unasikia rent ya bed sitter ni rent ya mtu Kenya 5 years. One month rent ya bed sitter US. Hiyo vitu nilistua jana bana.
Kama
One month rent ya bed sitter US ni rent ya mtu Kenya miaka 5. For instance, mtu analipa 2000 per month in Kenya. Na mtu analipa 150,000 per month bed sitter. Guys, Mungu tunakuomba lakini tena tutulinde tu watu, tulinde tupe maisha marefu. Hey, the struggle is real, guys. Okay. But again, Prime Minister, one thing I know is that the country's economy is very strong. Even the value, the currency value is very strong. So even if somebody is paying $1,200 US rent, when you are there, it is not as huge as what we perhaps imagine when we are here. We understand? Ni kama mtu ako Tanzania akwambie analipa rent milioni 7. No? Analipa rent milioni 7. It is not what you think when you are here. When you are there, perhaps it is a different thing owing to the currency, the currency rates. And then, you know, hebu acha nisijifanye kitu. Unajua mimi nimesoma US government as a course called 110. Okay? The US government 1 and then US government 2.
Ukiwa nyumbani kama una credit unaweza tumia mtu please call me, si ndio? US kama simu yako imekatwa, that's it. You can't call, you can't do shit, you can't send a message. Like imekatwa. So huku everything unalipa per month. Usipolipa phone bill this month, next month hauna simu.
Yeah, na mtext WhatsApp.
Hiyo WhatsApp it requires internet. Itakuwa unatembea ukitafuta wifi za watu. So nasema
Better the place you know than the place you don't know.
it's easier said than done. Until you are here, you experience it. That's when you will. So I challenge you and I pray for you. Upate leeway, come to this side and compare both sides, then make a.
Most importantly, what I always pray for, you know, you are always I am always an academic enthusiast. So what I always pray for is that I come to study there, not even to work. Me bora tu nisome US. But that is what I pray for since I was an adult.
It's possible. It's possible.
I pray for. Mi sitaki kujua nimesomea nini Kenya. Nataka tu nikuje nianze tu a very small course. Okay? Yeah. Very small course. Most probably, most importantly, or most probably, nursing related courses, medical related, I mean.
It's possible. It's possible.
Mi sitaki kwenda kuishi US. Mi nataka niende nisome US hivyo tu. Because mi hata naweza soma nikiwa 50 years, I'm okay with education. Anywhere, any day. Hata ukiniamsha saa 6 usiku I can enroll. Then luckily enough, those institutions are not like ours here. There are institutions that you can do your part-time thing and you also study. Most of them are online. You know? That is why there is what you call academic writing in Kenya. It's because those institutions, most of them are online. You attend your online courses there, you enroll on the school portal, you do them. Perhaps there are only one or two exams that you need to go and do in person. While some of them are proctored. Proctored exams means that you can only open one tab kwa laptop yako, so huwezi maneuver to other tabs. Ni monitor in other words. Mimi naonaga nikikuja kusoma US.
You will one day just try applying.
Nikikuja kusoma US. Yeah, ni hayo tu Prime Minister. I don't have much to say.
Unangoja game ya Man U.
Kitu kinajirudia. Kitu tuone je vile ngoja. Comment section. Hey. Au kama hiyo sio game wapi?
Sawa sawa headmaster. Sa apenji. I have maswali kama mzazi. Mama girl, hold on a minute. Collo. Nyogene. Hi Ellen, how are you? Apenji ya Collo.
Eh.
Kwani jok osewere kendo?
Ni?
Ha?
Eti? Ndio watermelon yangu lakini. Iwacho ni?
Jolisa gini osewere kendo.
Ah, dong
Jolisa washa.
ing'e ni nyaminwa is always there for Mnyandusi.
Unaona wanablokiana, nikasema hii syllabus si nimeisukuma.
Wengine donge hiyo ndio nilikuwa naongelea hapa. Nilikuwa nasema kwamba Cindy is a manipulator. And ngama people should even now wasimkaribie on matters.
Kwani umepigiwa?
Ah, iko sawa. Mwangu tu.
Iwachone.
And ngati ma mi sijaelewa guys. Like, I'm sorry, but I don't know why Cindy keep changing men and moving on so swiftly with a speed more than that of an gazelle. With a speed more than that of a gazelle.
Sasa if
I don't understand.
you say she's a manipulator, how do you manipulate a broke man?
Ah, you're in a comeback. That one has no comeback. Question, how do you manipulate a broke man?
Yeah.
Zet.
From my definition, how would you?
Ni N'Golo Kante. Wacha niweke charge. Umejua Prime Minister, let me tell you something.
Mhm.
No, something really annoys me so much. It is how fast she changes this man. Hii ndio kitu inanistua sana. Under normal circumstances, we are used to women having some decorum on matters munyandusi. No. Nani analala na yeye na the frequency also ya mnyandusi. Lakini kwa soka yake dada tumeona mambo ni different. Pale unamwacha kama saa dinywa kesho asubuhi.
But now you as a brother and as a close person to her, you should be. Hmm? Then again, how do we need to? How do you blame Cindy? Yeah, this guy, kuna msichana, kuna member alikuwa na Nisa. So whose mistake? Is it Cindy or the man?
Okay, good question. I think now we are talking at a dance, and I love the question. Personally, I think the mistake here ni ya Joy Lister, and I want to be open up. I want to open up with you. So first of all, welcome to Watermelon Family. Hapa sisi ni vigeugeu. After kule watermelon naweza geuka hata ni kuchambe. That is what we do here, the watermelon effect. Prime Minister,
Yes.
we've been to this platform, we know the type of men Cindy has been mnyandusing. And with your sober mind, mtu unaenda aje kunyandua Cindy? Anyway, she's coming. She's sikia sikia, anakuja. Tulia, nataka kuchange topic. Yeah, so kukaa US ni hivyo tu. Saa zingine mtu ako na pesa, saa zingine hauna pesa US. Sometimes unapata hata huko kama ule kijana alisema maisha US ni pesa mingi sana. Unaona? Mtu kama analipa 1500 US$1500 rent na kuna mtu labda anaishi bure.
Nasikia we ni nyoka. Collins, nasikia we ni nyoka.
Ah, conversation yao wanakudanganyanga.
Umeuma nani?
Mimi hata na host uko kuhusu US.
Nasikia ulikuwa unasema ati Joe aende abeg Anisa for what?
Lakini Cindy, umejua wewe huwezi pay Joe hata 1000 bob jameni. Joe alisema hana chochote.
Sasa kama siwezi mpea, kama si mimi nipee mwanaume do.
Ah, si basi uache arudi kwa mama wake ya Wasindi.
Eh? Sasa mama gani na tuliamua tunaishi?
Sasa umejua hawezi ishi na wewe na wewe umpe hata shilingi moja.
So nimpee pesa mimi Cindy, nipe mwanaume pesa.
No.
So Cindy,
Au hebu ongea na Cindy kwanza nikule watermelon.
Cindy, Collo amesema hapa tumeachana na nani? Tumeachana na Joe. Is it true?
Eh, tumeachana.
Juu ya nini?
Ni kama kuna depression about money na hezi niambia.
Good one. Good.
So if your man is depressed about money, wewe kama mwanamke bomba, what should you be doing?
Ah, mi siwezi mpea do. I can't give a man money, baby. Last time when I went there nikapata kama amelewa kama mjinga.
So
Nikambembeleza mpaka asubuhi. So mi akaniambia pesa zangu hataki, hakuna pesa kwa account, but deep down nikimwangalia that man has a problem.
Good.
Na kuna shida mahali.
so ndio nakuuliza as a woman, eh? This is somebody you want to stay with or to live the rest of your life with. If your man looks stressed or depressed, is it a good thing to leave him at that point, or you need to find a solution like when you unaweza?
Anakuwa tu open na anaongea.
No, umejua shida tena Cindy ni inasemekana kwamba una manipulate na ngono na hakuna kitu unafaidika nayo. Pesa zako hazionjwi aonji hata shilingi yako moja.
No, anakuambianga hivyo juu naongeanga.
Ah, sio kwa baya Cindy, nimesema tu.
Mimi hata last time nilikuwa sick, nilienda kwa Joe. Joe alilewa mpaka asubuhi. Mi hata sikuwa nataka, si yeye ndiye aliniomba. Si yeye ndiye aliniomba Collo. Wewe unakuanga hapo. Unakuanga hapo tukiwa na yeye.
Wacha nikwambie tu kweli. Mimi Cindy, unajua mimi sidanganyangi na mimi sifichangi maneno. Alisema una manipulate na ngono, unataka akudinye kila saa.
Hajui kitu anasema.
Last time ukiwa mgonjwa ulienda tena akakudinya.
So Cindy, last time that day you were sick, alikuja akakuona hosi?
Alinipeleka hosi tulilala hata 4 days bila hizo kudinyana. After that nikameza dawa nikapona, nikaenda huko juu nilikuwa nataka tu hiyo joto. But ni kama guys, reactions speak louder than words, because nikienda huko aliniambia hakuniambia niende. That means a lot that ni kama najiforce. So mi nimeona ni quit.
So when you got there ukitoka hosi, like reaction ilikuwa aje?
Quit.
Ukaamua tu kusema no, let me just walk out. Like alifanyia nini?
Nikitoka hosi nilikaa hapa 2 days ndio nikaenda weekend. Sasa akaniambia, ah, kuja hapo, ukikuja ufai kuniambia, ukitaka kukuja ukuje. Na niliambia mimi nataka tu joto yako, nataka tu nikuwe karibu. Mi hata sikuwa nataka kudinywa. Jo alilewa mpaka 6 asubuhi, mi nikilala, mi nasikia tu mtu anapiga kelele.
Aya, lakini
Hakuna maneno King Joe ananitafuta. Sahii ndio unanitext. Una text nani? Wachana na mimi.
Cindy tulia ya.
Wachana na mimi. Ero in isewacho ni adich gi mandi idwa ni ng'otha sate. Iwena kwamo gi ng'ony. Ing'e ni chuo adi madwara inbox tatamora. Eh?
Guy, Cindy umwambie vizuri yaki, wacha kumwambia hivyo.
Chuo adi madwa ning'e kaka chuo dwara ablock ga nyaka chuo ka wan gi ng'ano. Nyaka jo US ablock. Nikech na aheri lakini tugo gi wiya.
Eh? Muingize mboka na kuwe na PayPal.
Lakini si hili ni manipulator. Cindy ni mbaya bwana.
Nime restart live Cindy.
PNG mambo long time.
Okoth Munyandusi.
Hebu ni follow.
Okoth Madiaba.
Alafu
Okoth Munyandusi.
Mambo mko aje?
Poa sana.
poa.
We, Malisafi. Ati Cindy wameachana na Joelista.
Tuko na kesi hapa.
Jolista kwanza alikuwa bro, wachana naye, wachana naye.
Ile ino Malisafi, tunaambia Cindy ukweli.
Ah.
Jolista anataka pesa na Cindy hawezi mpea pesa. Cindy si amwache rudi kwa Jusa.
Hai digori.
Joylista amesema hata kuongeleshangi.
Si umwache arudi kwa Jusa. Mbona sasa una
Lakini wewe Collo pia wewe na chaizo pupu.
We huyu ajuza amekubali arudiwe.
Malisafi. Cindy amesema ikifika point yenye Joelista lazima arudie Anesa, hiyo amekataa kabisa.
Eh?
So niamuuliza kama amemblock, nimeona akimblock.
Ah, si, hata sisi hapendi Jerry, sina amependa tu mboro.
Okoth Mnyandusi.
Hakuna, mi nampenda. Joylisha anajua romance. Anajua kuromance.
Romance gani? We kila mtu anajua romance. Hata mimi uliniwekelea.
Alisema wacha nikwambie, jana nilipata mwingine. Ajui hadi kudinya, hadi nitamblock. Hallelujah.
Eh.
I was just disappointed.
Ulimpata wapi?
Like I got a man, the man is very handsome. Kichwa yake ni kubwa kama yako na amevaa kofia na kuna mandevu. Let me tell you Maina, I went with this man at Utawala. Hey, I just give the man body. Baby, just take my body and do whatever you want to do. What did they... Yaani huyu mwanaume alikuwa anashika matiti yangu hivi ona.
So na matiti na hiyo matiti yako sasa alikuwa anashika matiti aje?
Ati hiyo ni romance.
Okoth Mnyandusi.
I just decided to go back to Joe, my friend. Oh God.
Na hiyo matiti inafika kwa magoti.
That man doesn't know how.
Na hiyo matiti yako inafika kwa magoti.
Pole. Okoth Mnyandusi, kanyaga.
Eh, sio kwa magoti nimenyonya jamani.
Cindy, jana usiku ulienda kudinywa Utawala.
Malisa.
Lakini Joelista, the bar is too low bro. The bar is too low.
So wait. So Cindy unataka hakuna wanaume atagundua umedinywa na baada ya kurudie.
Na anasema kwa kamera alienda kudinywa Utawala.
Wao ulijua aje hata ni prank. Ni prank. Collo wewe koma.
Bragani, si bragani.
Ni prank.
Cindy unaweza kaa hata one week bila kudinywa.
Lakini huu si ndio kuna pepo ya ngono.
Ne wange. Ne wange nyasachiel.
Malisafi.
Ah.
Niko na pepo ya nguvu. Guys, mni follow guys, mni follow.
Sasa Collo alikuwa anasema
Ah.
ati Cindy ana manipulate hawa majamaa. So namuuliza, Hawa watu wote hawana pesa. So how do you manipulate a broke person?
Ya, nashangaa.
Cindy, how do you manipulate this man? Hebu tuambie.
Hata sijui nasikia ati Collo anaambiwa ati nadanganyanga, yani nampeanga kibwenye by force. Yo, hebu sema kama nimesha kukupea kibwenye by force. Kama we si unaniambianga mama, mama please.
Umesema ukiwa mgonjwa after kutoka ICU.
So we Cindy nikuulize, hii mubwenyo mnaanzaga aje? Ni wewe ndiye anaanza kukudara, tamunaanza mubwenyo? Ni yeye anaanza kukudara ama tamya mubwenyo? Umejua, wacha nikwambie, ukianza kudara wanaume ukitaka mubwenyo Cindy, ukianza kudara wanaume, sometimes wanaume atakubali tu hata kama jisikii.
Eh,
So nani anaanza for example ukitaka mubwenyo, unabehave aje?
Right.
Ati Okoth Madiaba.
Huyo anaitwa Okoth Mnyandusi.
Mwanaume ndiye anaanzanga.
Ya kama yeye anaanzaga basi hiyo ni yake.
Na Malisafi uongo uongo uongo.
Wewe by the way,
Joelista alisema huyo alitoka ICU akaendea ngono.
Eh. Cindy ulikuwa ICU.
Nilikuwa emergency, ICU ni watu tu wanasema.
By the way, what's happened with you? What's happened?
Kichwa ya mtoto ilibaki na miguu.
Oh my, oh my.
Eh? Ati nini libaki?
Kwani ulitoa mimba ikabaki mguu?
Ile ball.
Eh, mguu ilibaki.
Ah.
Mguu ilibaki, ulitoa ya kwanza ikabaki ilitoka 3/4.
Ng'ie ng'ie mag nyithindo nodong' gi dholuor. Koro nodhi luok iya to ji wacho ni an ICU.
Okoth Mnyandusi.
Angama lolo.
Nye nye.
Ng'ie ng'ie.
Au pupu ya mtoto ilibaki kwa tumbo.
Yaani nye nye is like residue. Yeah, so nani Cindy, hii mimba yenye ulienda kutoa ulikuwa una who was doing this for you? Nani alikuwa anakutolea hii mimba akafanya that hivyo zingine zikabaki?
Inakuanga it's normal.
Ama wewe ndio like ulitumia nini gani kutoa?
It's normal. Ah, si ile ya kuvuruta. Brr. Kwani ukaujui?
So I'm not aware.
Ah, mali safi, mali safi.
Eh?
Ni zile mbili chini ya ulimi.
Ah, wacha nikuonyeshe. Kuna zingine
Ni zile mbili na iko chini ya ulimi. Wewe hujui.
wacha kuna ya kuweka chini ya ulimi, kuna ya ka tablet hivi unaweka pale unasukuma na mjulus. Kuna ingine pia una mesa inakatakata alafu unaenda kufanya nini, kupigwa pump, kuvuruta mguu.
God favorite utani gift. Nicheze.
Eh?
Huyu anaitwa Koth Mnyandusi. Hatujasahau Cindy alidinywa utawala jana. King Master ame bado kwa Joelista bado kwa hapo ni mpenziwe.
Ah, hiyo ni uongo. Mimi anasema uongo.
So Malisafi, wewe umewahi toa mimba? Hiyo ni experience.
Eh? Ati kuna zingine ya kuweka ka tablet hivi, unapewa ka tablet, unaambia enda na boyfriend yako, unaweka hata kwa sababu unataka kutolea dem mimba kama ajui.
Hiyo.
Ukipea dem mimba na dem ni kisirani. Wacha niwaambie wanaume. Ukipea dem kisirani mimba na utaki abebe hiyo mimba, enda kwa madaktari, amejua. Atakupea ka tablet moja hivi.
Sio moja, ni mbili.
Oh.
Ni
Yeah.
Kwani ile story ni ukweli?
mbili.
Yeah, so
Hebu niende WhatsApp. Kwa hiyo ile story ni ukweli. Okot Mnyandusi.
unaingiza alafu unasukuma na mnyandusi. Inaingia kabisa.
So
Kwani hujui hiyo da Cindy?
nani anaingiza the boy, the guy ama?
So it depend. For example, auka wewe unapeana mimba na utaki huyo dem ashike hiyo mimba. Do you know you can withdraw hiyo mimba bila dem kujua?
Uongo.
Ukweli, it's true.
Uongo.
But Malisafi.
Hiyo kitu inafanyiwa hapa.
Yeah.
So Cindy, wewe yako ulifanya aje?
Iko hapo chini. Chini ya ulimi.
Aha.
Ni mbili na iko chini, it is called mbili chini ya ulimi.
Sasa ndio maana hiyo yako ulitoa wa mguu ikabaki. Si mguu ilitoka juzi. Eh?
Okot Mnyandusi.
Ati unaingiza na kadinyo guys.
So
Inaingia.
unasukuma na kadinyo. Inaingia ndani alafu kasa asubuhi.
Ah, nini Cindy, Cindy.
Na wewe unaweza sukuma vizuri venye hujatairiwa unapeko tu hivi unaingiza hivi.
Ah, Cindy.
Sasa unanitusi kwa nini?
Hatujatahiriwa.
Eh?
Cindy, okay, ni ya kuinsert anyway, ni ile ya kuinsert. Ni kama ile painkiller.
Yeah, una inside but you can do it.
Ni kama ile ni kama ile painkiller ya watoto ya kuinsert.
Yeah.
Cindy.
Yeah, you can do it.
Sasa Malisafi.
So, siku hizi dem asishike mimba ati kwa sababu anataka kushika mimba yako. Umeza toa tabia bila yeye kujua.
Sasa instead of all this, like hii kesi ya Cindy imemcost pesa mingi. Sasa ningetumia tu basi
I think Cindy alienda kwa hizi machipo stall akamtolea mguu ikabaki.
No, mimi natembeleanga Maria Stop. Maria Stop is the most expensive.
So mguu hiyo mguu ilibaki ilitoka.
Yeah.
Okay. Miguu ilifanana na mguu ya King Master. Kweli?
Na kwani mimba ya one month iko na mguu?
Eh?
Lakini zile ilikuwa mboka. Mimba ya one month iko na mguu. Okot Mnyandusi.
Awacho ngenie. Dano donge mawacho ni miguu. Sasa si mimi pia nasema kama comment section. Comment section inasema miguu na mkono ilibaki.
Hebu nani Malisafi, Malisafi.
Eh?
Malisafi, hebu leo wacha tuulize Cindy.
Eh?
Cindy, sisi hapa ni mandugu zako. Ulikuwa na mimba kweli?
Yani nini kitu niligo through na unaniuliza nilikuwa na ball. You know what I went
We sina
Ah, hebu tuambie juu kuna
nasikia yule daktari karibu afike kwa lungs yako. Aliweka mkono yake anataka kung'oa mimba na mkono.
through hell, Auka. Through hell.
Yeah, it was very hell, guys. It was serious, guys.
Ilikuwa true, nilikuwa na mimba. Yaani nilikauka kama fridge chini ya ulimi.
Uh-huh.
The day nilichukua hiyo kitu nilijifunika na duvet 10.
Hebu mne gift.
Na bado nasikia baridi tu.
Ulisikia baridi?
Ikifika asubuhi nikazaa.
Uh-huh. Ulizika wapi kwa choo?
Sababu
Mimba ya one month unazaa aje, lakini story kivingine kijapo.
Na sungeko hiyo
wale, kwani hii ni
One month.
ya hiyo unakohoa tu inatoka.
inyuol.
One month since guys, see one month in water reform.
We watermelon.
Usanta mambo.
Kusia.
Unakohoa tu inatoka.
Unafanya
Thank you, thank you, thank you.
Inatoka. Kama ni septic.
Ai,
kolo
Ukiwa na
anu mimi
nyathi
septic, ukiwa na septic, ya ukiwa na septic kama ya Cindy inatoka haraka sana.
sijamini. Anu kama mimi story.
Malisafi ungejua venye mi ni mtamu.
Kwa kimasta sikuona.
Umesema Cindy kuna septic.
Na wewe si uko na matumbo.
So Cindy,
Uliona hiyo matumbo wapi?
Collo, Cindy alisema hapa anaendanga, ye anatumianga Marie Stopes. Marie Stopes watu inajulikana kwa kutoa mimba. So Cindy, is it the first one, the second one, the third one?
Sini customer huko.
Toa ball. Mi nimetoa ball the first. Hiyo ni the first time. Hata JJ nilikuwa natakanga kumtoa but bwana yani my baby daddy akaniambia we'll take care of your baby. So when I get
Bado anapewa, bado anafeka mamiwa.
pregnant the second time, I just make the decision. I ask baby daddy, will you take care of the child? This is the second child. Baby daddy alimute. Ilibidi nitoe Auka. Mi ukinipea mimba na uniambie Cindy baby, nitachukua hiyo mtoi na nilee. Walai na kubebea ball. Lakini huyo hakutaka kusikia mambo ya mtoto.
Na
Ndio ukapigia babake.
Babake nilimpigia kitambo. Akasema kama amekataa toa tu.
na have you umewahi jiuliza, God forbid, eh?
Sema hii.
Upate mwanaume sasa mwenye anakupenda amekuoa, then anataka mtoto, and God forbid huwezi shika mimba tena, like utajichukia sana, mwambie hey, venye ulikuwa ile ingine ikanalenga.
Mimi nikitolewa ball na the professional people, they told me hata utoe mimba saa hii na usiweke family planning, you will get pregnant immediately.
Na mbona walitoa, mbona hii la last one mguu ilibaki?
Yeah, you will get pregnant immediately. Madaktari comment hapo chini. Ni ukweli ama ni uongo? Mi hata saa hii nikitaka ball natoa hii, nitashika mimba. Can never affect.
Hiyo uliweka lini?
Bora tumbo yako iko sawa. Nilitolewa
Dani, hii uliweka lini? Hiyo uliweka lini?
haiwezi affect Auka. Can never affect.
Pili, hiyo uliweka lini?
Yeah. Siku nilitoa ball.
Na hii kitu tuliweka kwa kitambo.
Hiyo kitu inakuwa kwa mkono
Haikufanya kazi.
Yawa hizi vitu ni mingi, ona.
yako.
Hii ni ya kitambo.
Lakini siri inakuwa kwa mkono yako. Lakini hiyo kidema hiki.
Hii ni ya kitambo yenye nilizaa JJ nikawekewa ya kwanza 5 years. Nikatoa nikaweka ya 3 years. Hii ndio nikatoa nikapea broki mimba. Ndio hii sasa tena. Hii ingine, hii ni ingine.
Na si ni broki broki alikuwa anasema stali ya umbwa uwezani nayo.
Hii ingine nilitoa. Style. So we utapatia broki style ya umbwa na ni broke, jamani.
Na mbona ulikuwa unaanguka chini?
Alisema matako yako yananuka.
Style ya umbwa unapewa wenye wako na pesa.
No, shida sio alisema Malisafi alikuwa amekuhost.
Mnikome.
Asidanganye, alisema matako yako inanuka.
Matako ya nani?
Nani? Broki alisema mtaka yako inanuka.
Ati wewe ni mchafu.
Si yake yangu. Guys, hebu semeni ni simtusi na ni jaba. Unajua hao wanaweza nichocha.
Hatukuchochi.
Kwani alikuhost Malisafi?
Alisema.
Alikuwa amekuhost Malisafi.
Okay, this is what happened. Nilisema, nilimuuliza bora uliweka suruali na bora uliweka boxer iko na mafi kwa Cindy. Akasema stali ya umbwa ilikushinda ukaanguka. Na ukienda ulikuwa unanuka, na ulikuwa unanuka sonde.
Akakuja. Malisafi ni uongo walai. Ni uongo.
Ni ukweli, simi kwani mimi nimejua aje?
Haki nyinyi mnaweza chocha. Mbona sikupata hiyo record akinitusi matako yangu inanuka?
Mimi nimejua aje?
Haya, sawa. Mpaka alikuita wewe ni nini? Wewe ni nani? Alikutusi wewe ni punda.
Yeah.
Si hata yeye ni ngamia.
Alikuwa anasema eh?
Ye mi ni punda, ye ni ngamia.
Sasa ngamia alilala na punda.
Sasa ngamia alilala na punda. Lakini kusema naye alisema huko unaoga poa. Au maji ilipotea hiyo siku.
Malisafi, wachana na mimi.
Alisema kweli.
And so nanuka Malisafi.
Au kuoga poa.
To.
Sometimes unachukua maji ya pressure unapiga huko before nini.
Kusteam, inaitwa kusteam.
Sio Collo.
Malisafi unanitusi na wewe uko na kitu matumbo, si ndio?
Uko na matumbo na unanitusi.
Sikutusi, si nani alisema?
Keisha, thank you.
Eh?
Unanitusi na uko na matumbo, unasema mimi nanuka.
Hapana, ni King Master ndiye alisema unaanuka. Sio bora unatugonganisha na Cindy. Si King Master ndiye alisema hivyo.
Cindy, is it possible ukiachana mtu unaweza chana tu bila drama, like uende tu zako, aende zake, afanye vitu zake, afanye vitu zake?
Yeah, Don Gray tuliachana nao hivyo and we didn't do drama.
Nani? Wewe na venye ulitesa Don Gray.
Ni wewe vile ilikuwa na drama.
Na venye ulitesa Don Gray wewe.
Lakini mtu Cindy alipenda na wacha nikwambie, mtu Cindy alipenda ni Don Gray.
Ulitesa mwanamke. Yeah.
Ni kweli.
Na umejua Don Gray at least hata akisimamishwa na askari anaweza piga kizungu kingine hapo, at least presentability. Lakini others, hizi others hapana. I gotta do what I does. I gotta go. I gotta does what I
Wacha nikwambie, siku hizi tunasikiaga vile King Master anaongea.
I gotta does. I gotta go. I gotta get.
Anakuja nani King Master mmoja ni brother ambassador ya Emma.
Hey.
Ya kampuni ya Emma.
Anakuja aje Malisafi, anaongea aje?
Anakuja anasema, "What's up? What you doing? What's up there?" Eh? King Master siku hizi akijua ni guest ya mtu.
Mimi nimecheka tu guys. Usifai.
Malisafi.
Na usasikia wimbo ya King Master anasikia? Zile za what the fuck about the fukusukupa agera pasa la seklo kopo. Ukisikia akiwa kwa live, thank you so much. Eh? Umesikia hii ngoma inasemanga huyu jamaa anaimbaga say my name say my name baby, go buy for your mom house, go sijui do this. So King Master nilikuwa kwa pele kapela akasema for the fuck stupid fuck about the pool asenga pshik la saka wakasa zile inaitwa hizo songs zinaitwa
Mimi. We unasema we Malisafi, we basi hujakuwa.
Ipo.
Mimi nilikuwa kwa live yake, alikuwa anafunga mlango anaenda job. Sijui alikuwa anaenda wapi.
Asia ni brother msada ya Machir.
Sasa mtu anamuuliza anaenda wapi? Akasema I gotta do what I does.
I gonna do what I does.
Kwa hiyo siku sijaenda kwa live yake tena. Sijawahi enda.
Umesikia anaenda kwa club na nini na bodyguard alafu anapata nduthi wakirudi.
Guy. Ni uwe Malisafi ni.
You guys are bad.
Yeah, bodyguard anataka mtu ukiwa na gari. Sasa wewe unaenda na bodyguard, bodyguard wenyewe wameparara. Bodyguard amechukua nini?
Nani ashakupea hiyo chai?
Bodyguard wa King Master.
Nani ashakupea hiyo chai mabodyguard? Wewe ni mjinga.
Bodi ya King Master anachukua mkwaju hii mbao ingine anaweka hapo kwa kiuno. Ni watu wajue wako na bunduki. Haki ya Mungu, King Master ako na utoto haki ya Mungu.
Kwani Emashira kuna kampuni gani akwani ya brand?
Ya kuuza nguo King Master ndio brand ambassador. Smile V, thanks so much. King Master ndio brand ambassador.
Awuoro.
Eh.
That's good.
My man. Emma, thank you so much Emma. Wacha nikwambie, unajua ile Emma alikuwa anamuenjoy, King Master alikuwa serious. Nasikia King Master alipigia Emma pokei simu. Emma si mjinga ule Emma nini? Sio mjinga.
She's a learned. Ule mtu amesoma kuna akili bwana.
Yeah. Aiskana King Master.
Naona mtu anasema ati Emma anafanya hivyo ndio Cindy asikie vibaya.
Ah ah, Emma hata anaga shida na Cindy. Wacha nikwambie Emma anaga shida na Cindy. Emma alikuwa anataka tu nini tu King Master. Na Emma hata kama Cloud Chase ulikosa watu wa Cloud Chase nayo. Una Cloud Chase na viewers 500. So nilikuja nikupe Cloud Chase.
I gotta does what I do.
Nikupe. By the way, mimi siku dem nitakuja hapa tu Cloud Chase watu watanini sana because sijai Cloud Chase na dem hapa.
Si juzi niliona wakichezesha recording za Cindy akiongea na Emma, mwambie yake mimi sina shida na yeye.
Hapana, hapana.
Guys, see, hamtaki game.
Auka, hiyo ilikuwa like 1.5 month ago jamani. Sio ya leo.
Guys, sijalipa rent. Hebu mni gift. Emma, hebu nitumie 56.
Auka usinichongoe wala ni nini past.
Sijalipa rent guys, hebu mni gift.
Guys, kwani game inaendelea?
Miss Betty. All gifters go.
No.
Malisafi naye na hii tekno yake inamuonyesha tu game inaendelea.
Tuma, tuma, tuma game. Tuma basi game Malisafi.
Game haiendi. Mimi najaribu kutuma inakataa. Thank you so much.
Auka atawapiga na nini?
Collins uko na shida. Game yako ni ya Collins ndio uko na shida.
Shida gani?
Hebu tuma inasema sijui Collins what?
Si nime wacha nitume game. Collins amefanya nini? Sasa
Hebu tuma tuone.